Hey, mambo vipi? Karibu sana katika video hii ya leo. Siku ya leo tutajadili swali moja muhimu sana ambalo linasema kwa nini web development ni kati ya skills zenye thamani kubwa sana leo. Kabla hatujajibu swali hilo, labda nikuulize swali na wewe. Hivi umeshawahi kufikiria ni kwa nini kila biashara, kila kampuni na hata mtu binafsi anataka kuwa na website yake? Au kwa nini watu wengi leo wanataka kujifunza web development mpaka imekuwa kama trend kubwa duniani? Sasa kaa karibu, tazama video hii hadi mwisho, kwa sababu nitakwenda basi kukuelezea kwa urahisi kwa mifano ya kila siku kwa nini skills hii ni dhahabu safi kwenye zama hizi ambazo tunaishi sasa. So, sababu ya kwanza, fahamu dunia imehamia online. Nataka ufahamu hivyo. Siku hizi kila kitu kipo mtandaoni, kuanzia shopping, kusoma, kufanya booking, lakini pia hata kuweza kuagiza chakula. Mfano, zamani ulikuwa unatoka unaenda dukani kununua kiatu, lakini leo just unavuta simu yako, unafungua, unaingia katika browser, unafungua website, mfano kama Jumia, Amazon au Alibaba au hata Instagram page ya mtu, na unafanya order na kiatu kinakufika. Bila sasa ya web developers, hizi platform zote tusingekuwa nazo. So tunaona hapo kuna umuhimu mkubwa sana wa web development kwa sababu ndio msingi wa dunia hii ya kidigitali ambayo tunaishi leo. Lakini pia sababu nyingine ambayo naweza nikakupatia, kila biashara hivi sasa imekuwa ikihitaji online presence. Siku hizi ukiwa na biashara tu hata kama ndogo, alafu hauna website au hata platform ya mtandaoni hautumii kuendesha biashara yako, unakuwa nyuma sana. Mfano mdogo, mgahawa mdogo unaweza ukaweka website ya kuonyesha menu yake, wateja wanaweza kufanya order online. Lakini pia hata mafundi wa simu, kama unajua web development, unaweza kutengeneza website rahisi na kuonyesha basi bidhaa zako. Website sio tu kwamba inakuletea wateja, lakini pia inakufanya wewe uonekane ni professional na kuweza kuaminika. Na sababu ya tatu ambayo naweza nikakupatia, web developer wana demand kubwa. Leo hii kila kampuni kubwa inahitaji web developers, kuanzia startup ndogo ndogo hadi basi makampuni makubwa makubwa, mfano Google, Facebook, Amazon, zote zinahitaji ma web developers. Kwa mfano Tanzania, kama utajua web development I mean, ni vizuri unaweza kupata kazi za freelance kwenye platform kama vile Upwork, Fiverr au hata local project unaweza kuchukua kuweza kupata na kuweza kufanya. Na chenye kuvutia zaidi, unaweza kufanya kazi na kampuni za nje, Marekani, Canada, wapi, ukafanya kazi zako ukiwa nyumbani kwako kama Zanzibar, Dar es Salaam, popote pale utakapokuwa tu na laptop yako na kuchukua hizo project na kufanya na internet, basi inatosha. Lakini pia sababu nyingine ni flexibility. Ni sababu ya nne kwa nini web development ni dhahabu katika ulimwengu huu ambao tupo nao sasa. Unaweza kufanya freelance au kuajiriwa. Web development haikufungi wewe, haikulazimishi uwe mfanyakazi wa ofisini kabisa, utakuwa ukiamka asubuhi kwenda ofisini na kurudi jioni. Hapana, sio lazima. Unaweza kuajiriwa full time ndio, lakini unaweza kufanya kama ni freelance. Unaweza kujitengenezea basi startup yako wewe mwenyewe pia, kama utakuwa na ujuzi kweli wa web development. Let's say mfano kijana mmoja anajua web development, basi ana uwezo wa kuamua kuanzisha kampuni yake mwenyewe ya kuweza kutengeneza website kwa wafanyabiashara wadogo wadogo na akaweza kujiingizia kipato na maisha yakasonga. So anaanza na client mmoja, baada ya muda anatengeneza income ya kutosha na kuendesha maisha yake na kukuza kampuni na kufanya vitu vingine pia katika kampuni yake. Sababu ya tano, web development imekuwa ikiendelea kukua, future proof. Skills nyingine zitapotea baada ya miaka michache, lakini web development itaendelea kukua kwa sababu teknolojia haina kikomo. Mfano, miaka 10 iliyopita website zilikuwa simple tu, zilikuwa na peji chache, maandishi tu, lakini sasa hivi tunazungumzia web apps kubwa kubwa, let's say Facebook, YouTube, Netflix, ambazo zote unazipata kupitia browser. Hii inamaanisha ukiwa web developer unakwenda sambamba basi na dunia na teknolojia na hautaweza kubaki nyuma. Lakini sababu ya sita, fursa za kipato, income opportunities. Web developers una uwezo wa kupata kipato kikubwa kikubwa sana. Wengine wanakuwa wanafanya freelance na kulipwa hela nzuri tu. Unaweza kulipa kodi ya miezi kadhaa, unaweza kulipwa na makampuni ya nje kwa dola, na unaweza kupokea pia project ndogo ndogo ambazo zipo pengine mtaani kwako, ukawafuata wafanya biashara wadogo wadogo na ukaingiza hela nzuri tu. Unaweza kutengeneza Website mbalimbali za e-commerce ukaingiza pesa nzuri tu. Hii inaonyesha value ya skills hii ya web development. Lakini pia sababu nyingine ni kuweza basi kujifunza skills moja na kupata skills nyingine katika kujifunza skills hiyo moja. Kujifunza web development sio tu kuweza kutengeneza website, lakini pia unakuwa na skills ya problem solving, unajifunza kutatua matatizo, creativity, kama una kipaji cha design unaweza kutengeneza vitu ambavyo vitavutia sana, business thinking, kwa sababu kila website inahusiana na biashara fulani, kwa unajifunza pia na wewe business. Mfano, unapojifunza kutengeneza website yako mwenyewe, startup yako mwenyewe, unajifunza search engine optimization, marketing na vitu vingine ambavyo unakuwa unajifunza wakati unajifunza web development. Sababu ya nane ambayo ni ya mwisho kwa leo, zipo na nyingine lakini hizi ndizo ambazo nimekusogezea leo. Unakuwa unaanza kujua na kuweza basi, unajua cha kuweza kuvutia. Ukianza kujifunza web development sio lazima uwe basi na background ya computer science. Mfano, hata kama haujawahi kusoma IT, haujawahi kusoma computer science, unaweza kujifunza web development kupitia YouTube. Mfano, channel yangu ya YouTube nimekuwa nikitoa mafunzo ya web development. Channel nyingine zipo nyingi sana for free kabisa. Kikubwa ni nidhamu na kujituma. Unaweza kujifunza wewe mwenyewe tu, hata kama hujawahi kugusa kompyuta, hujawahi kukodi, lakini pia unaweza kuanza kujifunza hatua kwa hatua na ukawa web developer mzuri sana. So hizo ni sababu 8 ambazo nimekusogezea kuonyesha kwa nini web development bado ina thamani katika ulimwengu huu. Katika ulimwengu huu ambao umekuwa ukienda kwa kasi sana katika nyanja hii ya teknolojia, bado web development ina faida na thamani. Kwa hiyo unaweza ukajifunza na wewe ukawa na ujuzi wa web development na ukawa unaendesha maisha yako vizuri tu na kuweza basi kuwa na skills nyingine hapo hapo pia wakati ambapo unafanya web development. Kabla haujaondoka na kutamatisha video hii, niambie katika sehemu ya comment, wewe binafsi umewahi je kufikiria kuweza kujifunza web development? Kama ndio, niambie katika sehemu ya comment. Na kama ukijifunza basi ungependa uweze kuitumia vipi web development kuweza kuajiriwa, kufanya kazi as a freelancer, ama kuanzisha biashara ya kwako wewe mwenyewe, startup ndogo ambayo utaanza kuikuza wewe mwenyewe na kufanya shughuli hizi za web development. Usiache kusubscribe kama ni mgeni katika channel yangu ya YouTube. Hakikisha una like video hii, una share na ndugu na rafiki waweze basi kujua basi thamani ya skills hii ya web development ambayo itaweza kuwasaidia kama watahitaji skills za kidigitali ambazo zitaweza kuwasaidia basi katika kuendesha maisha yao katika ulimwengu huu wa kidigitali. Asante sana, sina la ziada, tukutane wakati mwingine.